Shine.
Je, umewezeshwa kung'aa?
Celebrate Jesus.
Msherehekee Bwana Yesu.
Celebrate Jesus if you are empowered to shine.
Msherehekee Bwana Yesu kama umewezeshwa kung'aa.
Yeah, today is a wonderful day.
Leo ni siku nzuri,
It is a great honor to stand before you
ni heshima kubwa kusimama mbele yako
and to minister the word of God to you.
na kuhudumia neno la Mungu kwako.
I believe God has a word for you.
Ninaamini Mungu analo neno kwa ajili yako.
So be expectant.
Kwa hiyo kuwa na matarajio, fungua moyo wako kupokea kutoka kwa Bwana.
Open your heart to receive from the Lord. God is here.
Mungu yuko hapa.
God speaks.
Mungu anazungumza.
He speaks to our situations.
Anazungumza na hali zetu,
He speaks to our personalities.
anazungumza na haiba zetu.
He is here, ready to speak to you.
Yuko hapa tayari kuzungumza nao.
If there is anyone outside,
Kama kuna mtu yeyote ambaye yuko nje,
ask them to come inside.
tafadhali naomba waingie ndani.
The service has started.
Ibada imekwisha anza.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Can you change the microphone for me? Hallelujah. Let us pray.
Haleluya. Tuombe.
Our Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni, tunakupa utukufu, tunakusifu.
we give you glory. We praise you. Thank you so much for this wonderful day.
Asante sana kwa ajili ya siku hii nzuri.
Father, we commit everything in your holy hands.
Baba, tunakabidhi kila kitu kwenye mikono yako mitakatifu.
I commit my interpreter and I commit myself in your holy hands, O Lord.
Ninamkabidhi mkalimani wangu na ninajikabidhi mimi mwenyewe katika mikono yako mitakatifu.
We pray that, Father, that you will guide us and empower us with your Holy Spirit to preach your word with power, with clarity, with compassion, and with love.
Tunaomba kwamba Baba, ya kwamba utatuongoza na kutuwezesha na Roho wako Mtakatifu kuhubiri neno lako kwa nguvu, kwa uelewa, kwa huruma na kwa upendo.
Speak, O Lord.
Zungumza Bwana, tuko tayari kupokea.
We are ready to receive. I pray for the congregation, O Lord.
Ninaomba kwa ajili ya kusanyiko lako,
I pray that you open their hearts
ninaomba kwamba ufungue mioyo yao kupokea kutoka kwako.
to receive from you. In the mighty name of Jesus, we have prayed.
Katika jina kuu la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
Praise the Lord again.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Yeah, I'm happy to see each and every one of you here today.
Nina furaha kumuona kila mmoja wenu hapa leo.
Yeah, I celebrate everyone who is here.
Ninamsherehekea kila mmoja aliyeko hapa.
Yes, I celebrate Mariam.
Ninamsherehekea Mariam, ninamsherehekea Elida, Mama Mapacha, Anange
I celebrate Elida, Mama Twins, Anange. Yeah, she just came back last week
amerudi wiki iliyopita
and she came straight to the overnight prayers.
na moja kwa moja akaja kwenye mkesha.
Committed Christian.
Mkristo ambaye amejikita.
Hallelujah. And I can see our lovely son.
Haleluya. Na ninamuona kijana wetu mpendwa.
Hey, our own, the projector is not working today, maybe. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Today we have a very, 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 very wonderful message from the Lord.
Leo tuna ujumbe mzuri sana kutoka kwa Bwana.
Powerful message.
Ujumbe wenye nguvu.
Powerful message.
Ujumbe wenye nguvu.
Are you ready to receive?
Uko tayari kupokea?
Today we are going to speak about breaking limitations.
Leo tutakwenda kuzungumzia juu ya kuvunja vizuizi.
Breaking limitations.
Kuvunja vizuizi.
Is there any limitation in your life?
Je, kuna kizuizi chochote kwenye maisha yako?
Now, today, God wants to break every limitation in your life.
Na sasa leo Mungu anataka kuvunja kila kizuizi ndani ya maisha yako.
God is going to break those limitations.
Mungu anakwenda kuvunja
Everything that stands as a wall in your life.
chochote ambacho kinasimama kama shimo kwenye maisha yako.
Everything that stands as a boundary to your life.
Chochote kinachosimama kama mpaka kwenye maisha yako.
Every restriction of the enemy.
Kila Kizuizi,
God is able to break the limitation.
Mungu ana uwezo wa kuvunja hicho kizuizi.
Just sit down, relax. Tell your neighbor, relax, neighbor.
Mwambie jirani yako, tulia.
God is speaking to us this morning.
Mungu anazungumza na sisi asubuhi ya leo,
And God is breaking limitation. He started breaking it now in the name of Jesus.
na Mungu ameshaanza kuvunja hivyo vizuizi sasa, anavivunja hivyo vizuizi sasa,
Yes, He's breaking the limitation. And I can see the limitation of this church is breaking in the name of Jesus.
na ninaona kizuizi cha kanisa hili kinavunjika, hicho kizuizi kinavunjika katika jina la Yesu.
The limitation is breaking in the name of Jesus. Now let's turn to Mark.
Sasa tufungue kitabu cha Marko, Marko sura ya 5
Mark 5, verses 25 through 34.
mstari wa 25 mpaka wa 34.
Mark chapter 5, verses 23, verses 25 through 34.
Marko sura ya 5 mstari wa 20, mstari wa 25 mpaka wa 34.
The word of God says, and a woman was there who had been subject to being bleeding for the 12 years.
Neno la Mungu linasema,
She has
na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12
Okay. She has suffered a great deal under the care of many doctors and has spent all she had. Yet instead of getting better, she grew worse.
na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
When she heard about Jesus, she came up behind him in the crowd and touched his cloak.
Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Because she thought, if I just touch his clothes, I'll be healed.
Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
Immediately, her bleeding stopped and she felt in her body that she was freed from her suffering.
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
At once, Jesus realized that the power had gone out from him. He turned around in the crowd and asked, "Who touched my clothes?"
Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano, akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
You see the people crowding against you, his disciples asked, and yet you ask, who touched me?
Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema, ni nani aliyenigusa?
But Jesus kept looking around to see who had done it.
Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo.
Then the woman, knowing what had happened to her, came and fell at his feet, trembling with fear, told him the whole truth.
Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote.
He said to her, "Daughter, your faith has healed you. Go in peace and be freed from your suffering."
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
This passage comes from the book of Mark,
Hii habari inatoka katika kitabu cha Marko
which is among the New Testament Synoptic Gospels,
ambacho ni kitabu kimojawapo cha zile Injili nne katika Agano Jipya,
and is traditionally attributed to Mark or John Mark.
na kimeandikwa kwa ajili ya John Mark au Marko, ndio aliyeandika.
Hallelujah.
Haleluya.
John Mark was a companion or a mentee of Apostle Peter.
Alikuwa analelelewa na Mtume Petro.
John Mark also was a son of Mary.
Lakini pia huyu John Marko, Yohana Marko alikuwa ni mtoto wa Mary, Maria.
If you remember our story, we read from Acts 12
Kama mnakumbuka ile habari tulisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 12
in the series that we have just completed
kutoka kwenye ule mfululizo ambao tumetoka kumaliza wiki iliyopita
about the power of praying church.
kuhusiana na nguvu ya kanisa linaloomba.
You remember that the church, the believers, were gathering in a certain house.
Mnakumbuka tulisoma kwamba kanisa lilikuwa limekusanyika katika nyumba fulani.
It was in the house of Mary, the mother of John Mark.
Ilikuwa ni nyumba ya Mariamu mama yake na Yohana Marko.
This mama was compassionate.
Huyu mama alikuwa ni mwenye huruma,
She was a kingdom financier.
alikuwa ni mtu ambaye anaufadhili ufalme,
She supported the gospel.
Aliwapa mkono wa shirika kwenye Injili, alifungua nyumba yake
She opened her house for people to use it for church activities.
kwa ajili ya watu kuitumia kwa ajili ya matukio ya kanisa.
So this Mark who wrote this book is her son.
Kwa hiyo huyu Marko aliandika kitabu hiki sasa ni mtoto wake.
So it means because the disciples were gathered in their house,
Kwa hiyo ina maana kwa sababu wanafunzi walikuwa wanakusanyika pale nyumbani kwao,
so Mark has a good relationship with disciples.
kwa hiyo Marko sasa akawa na uhusiano mzuri na hawa wanafunzi wa Yesu.
So it is believed that Mark wrote this book under the guidance of Peter.
Na inaaminiwa kwamba Marko aliandika kitabu hiki chini ya uangalizi wa Mtume Petro.
Also, Mark has also worked with Paul and Barnabas
Lakini pia Marko alitembea pamoja katika kazi na Barnaba pamoja na Paulo
in some of the missionary journeys,
katika baadhi ya safari za kimishonari.
and in some verses in Acts, you see that he was the causative of disagreement between Barnabas and Paul.
Na katika baadhi ya mistari unaweza katika kitabu cha ilikuwa sababu ya kutofautiana kati ya Barnaba na Paulo.
Acts. Yeah, that's all about briefly about Paul, about Mark.
Na kwa kifupi huyo ndio Marko.
And Mark's connection with Peter,
Muunganiko kati ya Marko na Petro
it gave his gospel a unique perspective
inaipa Injili mtazamo wa kipekee
because he has the first-hand information of the events that happened to Jesus.
kwa sababu anakuwa na taarifa za mwanzo za mambo yaliyotokea kipindi cha Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So Mark wrote this book
Kwa hiyo Marko aliandika kitabu hiki
to present Jesus as the Son of God,
kumwakilisha Yesu kama mwana wa Mungu,
to emphasize his action and his miracles
kuweka msisitizo kwenye matendo yake pamoja na miujiza aliyofanya
as a divine proof of Jesus' authority.
ili kuonyesha mamlaka ya kiungu ya Yesu.
He focused most on what Jesus did
Aliweka mkazo kwenye kile ambacho Yesu alifanya
than what he said.
zaidi ya kile ambacho alisema.
Hallelujah.
Haleluya.
And this event that we read in Mark 5, verses 25 to 34,
Na habari hii tuliyosoma kutoka mstari wa 25 mpaka 34
it occurred in Galilee,
ilitokea katika mji wa Galilaya,
in the region of Capernaum,
katika mji wa Kapernaumu,
a town where Jesus performed many miracles.
mji ambao Bwana Yesu alifanya miujiza mikubwa sana pale.
So it's like this miracle took place in a crowded public area.
Na inaonekana muujiza huu ulifanyika katika mahali ambapo kuna mkusanyiko mkubwa sana wa watu.
You can see Jesus was in action. He was traveling here and there to heal the sick, to set the captive free. He was busy healing the people who were oppressed by the enemy.
Na tunaona kwamba Bwana Yesu alikuwa yuko kazini muda wote akiponya wenye magonjwa, watu wote ambao walikuwa wanateswa.
The passage tells of a story of a woman
Na habari hii inamzungumzia mwanamke
who had been bleeding for 12 years,
ambaye alikuwa akitokwa na damu kwa miaka 12,
who considered ceremonial unclean under Jewish laws.
ambaye chini ya sheria za Kiyahudi alikuwa anaonekana kama mtu ambaye ni najisi.
Open with me Leviticus chapter 15.
Fungua pamoja na mimi Mambo ya Walawi sura ya 15.
Leviticus chapter 15,
Mambo ya Walawi sura ya 15
verses 25 through 27.
mstari wa 25 hadi 27.
Leviticus 15, verses 25 through 27.
Mambo ya Walawi sura 15 mstari wa 25 hadi 27.
When a woman has a discharge of blood for many days at a time, other than her monthly period, or has a discharge that continues beyond her period, she will be unclean as long as she has discharge, just as in the days of her period.
Na mwanamke kama akitokwa na damu yake siku nyingi, nayo si katika majira ya kutengwa kwake, na kama anatoka damu kuzidi majira ya kutengwa kwake, siku hizo zote za kutoka damu ya unajisi wake atakuwa kama alivyokuwa katika siku za kutengwa kwake, yeye yu
Any bed she lies on while her discharge continues will be unclean, as is her bed during her month period, and anything she sits on will be unclean during her period.
Kila kitanda akilaliacho katika siku zote za kutoka damu kitakuwa kama kitanda cha kutengwa kwake, na kila kitu atakachokilalia kitakuwa najisi, na kama unajisi wa kutengwa kwake.
Anyone who touches them will be unclean. They must wash their clothes and bathe with water, and they will be unclean till evening.
Na mtu yeyote atakayevigusa vitu vile atakuwa najisi, naye atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni.
So you can see,
Kwa hiyo unaweza kuona
according to Jewish laws,
kulingana na sheria ya Kiyahudi,
this woman was limited.
huyu mwanamke alikuwa amezuiwa.
She was restricted every corner.
Alikuwa amezuiwa katika kona zote, kila kona.
Every corner. And her story takes place
Na habari yake inatokea
within the story.
ndani ya hii habari.
Jesus met a certain synagogue leader
Yesu alikutana na kiongozi wa sinagogi
named Jairus.
ambaye alikuwa anaitwa Yairo,
He requests Jesus to pray for her dying daughter.
na akamuomba Bwana Yesu amwombee binti yake ambaye alikuwa anaelekea kufa.
So Jesus was on his way
Kwa hiyo Yesu alikuwa yuko njiani kwenda kwenye nyumba ya Yairo
to Jairus' house to heal this little girl who was about to die.
kwenda kumponya yule binti ambaye alikuwa anaelekea kufa.
And this restricted woman, the woman with limitations,
Na huyu mwanamke ambaye ana vizuizi
has heard about Jesus,
amesikia habari za Yesu
about his miracles, how he healed the sick, how he set the captive free,
kuhusiana na miujiza yake,
how he broke the limitations.
jinsi alivyovunja vizuizi.
This woman has suffered.
Huyu mwanamke ameteseka, anaamua
She decided to break her limitation
kuvunja vizuizi vyake na kumfuata Yesu katikati ya yale makutano.
and follow Jesus in the crowd. Don't forget about the Jewish law.
Usisahau sheria ile ya Kiyahudi,
Everything she touches
kila atakachokigusa kilikuwa kinakuwa najisi.
become unclean. Everyone she touches become unclean.
Kila mtu atakayemgusa naye anakuwa najisi.
They must bathe and wash their clothes.
Lazima waoge na wafue nguo zao.
She was restricted,
Alikuwa amezuiwa, lakini akaamua, akaamua.
but she decided. She decided. God is looking for someone who will decide to break his limitation.
Mungu anatafuta mtu ambaye ataamua kuvunja vizuizi vyake, ambaye atasema
He say, hey, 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 12 years is enough.
miaka 20 inatosha.
She said, you know what?
Akasema unajua nini?
I'm going.
Ninaenda katikati ya makutano, katikati ya makutano.
In the crowd. In the crowd. Hallelujah.
Haleluya!
And she said to herself,
Na akajiambia mwenyewe, nikiweza kugusa tu
if I touch his cloak,
vazi lake, sitaki kumsumbua,
I don't want to interrupt him. Just the touch of his cloak,
niguse tu vazi lake, ninaamini nitapona.
I believe I will be healed. Because she has suffered.
Kwa sababu alikuwa ameteseka.
His suffering came in different aspects.
Hayo mateso yalikuja kwa namna tofauti tofauti.
She had a physical suffering
Alikuwa na mateso ya kimwili
because her condition would have been physically exhausting
kwa sababu hali yake ilikuwa inachosha mwili wake na alikuwa na maumivu
and painful. And her body was weak.
na mwili wake ulikuwa umeishiwa nguvu.
Second aspect of suffering, she was socially and religiously isolated
Namna ya pili ya mateso, alikuwa ametengwa kijamii
because she was considered ceremonial unclean.
kwa sababu alikuwa anatazamwa kama mtu ambaye ni najisi.
This means she could not participate in worship or community activities.
Ina maana sasa hakuweza kushiriki katika ibada wala shughuli za kijamii.
So she was in social isolation.
Kwa hiyo alikuwa kwenye kutengwa kijamii, alikuwa ni mpweke, lakini pia alikuwa kwenye aibu.
She was lonely. And she was in shame. Another suffering was financial strain.
Mateso mengine yalikuwa ni kwenye uchumi wake.
In verse 26, we are told she spent all her money on doctors.
Na tunaambiwa katika ule mstari.
Tabibu.
But also she suffered spiritual implication.
Lakini pia alipata mateso kwenye mambo ya kiroho.
In her culture, being unclean will not only mean social and physical burden, but also spiritual one.
Katika utamaduni aliokuwa anaishi, kuwa najisi haikumaanisha tu kutengwa kimwili na kijamii, lakini ilikuwa inamaanisha pia kutengwa katika mambo ya kiroho.
Spiritually, she felt distant from God.
Kiroho alikuwa anajihisi yuko mbali na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
She was limited.
Alikuwa amezuiwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
She was limited.
Alikuwa amezuiwa, lakini akaamua kuvunja hivyo vizuizi
But she decided to break the limitation because she could not bear this suffering anymore.
kwa sababu hakuweza kuendelea kuvumilia hayo mateso tena.
Are you tired of that suffering?
Umechoka na hayo mateso?
Are you tired of that limitation?
Umechoshwa na hivyo vizuizi?
This woman was tired. This woman was tired.
Huyu mwanamke alikuwa amechoka.
I was born in Dar es Salaam,
Nilizaliwa Dar es Salaam,
but I was raised in Moshi.
lakini nilienda kulelewa Moshi.
When I was in Standard 4, after completing Standard 4,
Nikiwa darasa la 4, baada ya kumaliza darasa la 4,
I moved to Dar es Salaam again.
nikahamia Dar es Salaam tena.
Life in Dar es Salaam, I found it very difficult to adopt,
Maisha ya Dar es Salaam yalikuwa ni magumu sana kwangu kuyazoea,
especially in the environment that I was living.
hasa katika mazingira ambayo nilikuwa naishi.
Starting from the school that I enrolled in Standard 5.
Kuanzia shuleni ambapo niliandikishwa darasa la 5.
First of all, in Moshi, we were two students, one desk.
Kwanza kabisa, kule Moshi tulikuwa tunakaa dawati moja wanafunzi wawili.
Clean class, everything beautiful.
Darasa safi, kila kitu ni kizuri.
When I came in, I was excited to go to Dar es Salaam. I was excited.
Na nilikuwa nina furaha kweli kuja Dar.
Hey, in Dar es Salaam,
Nimefika Dar es Salaam,
there were no chairs, no desk.
hakukuwa na viti, hakuna madawati.
We sat down.
Tulikuwa tunakaa chini.
You ever sat down?
Nani ameshawahi kukaa chini?
Who? You? Where?
Wapi?
Nilipokuwa darasa la kwanza.
That was so disappointing to me.
Yaani kwa kweli nilikwazika.
I said, Dar es Salaam?
Nikasema Dar es Salaam watu wanakaa chini.
People sitting down. Okay, and when it comes time for students to read,
Na ulipofika wakati wa wanafunzi kusoma,
maybe they were reading a composition,
pengine wanasoma habari fulani ubaoni,
the way they will pronounce,
jinsi ambavyo walikuwa wana matamshi yao, namna walikuwa wanatamka.
I said, Dar es Salaam.
Nikasema hey, Dar es Salaam jamani.
Not only that,
Na si hilo tu, mazingira.
the environment, because I was living in a certain area, Temeke Tandika.
Nilikuwa naishi maeneo ya Temeke Tandika pale,
And I'm sharing this experience with humility.
na ninawashirikisha si kwa ajili ya kuwashusha hadhi watu wanaoishi pale,
People who are living there currently. But I struggled to cope.
lakini kwa kweli nilipata shida kuyazoea yale mazingira.
Then
Kisha
I vowed to myself.
nikaapa moyoni mwangu,
I vowed to myself, I'll break this limitation.
nikajiapiza, nitavunja hii kizuizi,
I'll not live in this kind of environment.
sitaishi mazingira ya namna hii,
And I will not raise my daughters, my family in this kind of environment.
na sitalea watoto wangu katika familia yangu katika maisha haya.
I said I am breaking the limits.
Nilisema ninavunja hivyo vizuizi.
You can break your limits.
Unaweza kuvunja vizuizi vyako, unaweza kuvunja vizuizi vyako,
You can break your limits. You can be raised under the bridge,
unaweza kulelewa chini ya daraja, lakini vunja kizuizi.
but break the limits. Turn to your neighbor, break the limits.
Mgeukie jirani yako mwambie vunja kizuizi.
The woman break the limits.
Yule mwanamke alivunja vizuizi, alikuwa amezuiwa.
She was limited. How can you move? Do you know the consequences of breaking the Jewish law?
Unajua madhara ya kuvunja sheria ya Kiyahudi?
Breaking the Jewish law, it means she could have faced death.
Kuvunja sheria ya Kiyahudi angeweza kuuliwa moja kwa moja.
Direct. Yani ni death penalty, direct.
Yaani hapo ni adhabu ya kifo pasipo majadiliano.
No discussion. But this woman, he said, hey, I'm going, I'm following Jesus.
Lakini huyu mwanamke akasema, hey, nitaenda, ninamfuata Yesu, ninamfuata Yesu.
I'm following Jesus.
And Jesus broke her limitation.
Na Yesu akavunja vizuizi vyake.
Jesus can break your limitation too.
Yesu anaweza kuvunja kizuizi chako pia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have this man, a wonderful man,
Kuna huyu mwanaume mzuri sana ambaye anaitwa Donald Trump.
Donald Trump. Who know him?
Nani anamfahamu?
Who have heard about him?
Nani amesikia habari zake?
He broke the limitation.
Alivunja vizuizi.
He missed the re-election,
Alikosa, hakupata urais kwenye uchaguzi wa pili,
but he went again for the campaign again.
na akaenda kugombea tena,
And now he is the 47th president of America.
na sasa ni rais wa 47 wa taifa la Marekani.
So one person
Kwa hiyo
becoming president twice.
mtu mmoja anakuwa rais mara mbili.
So he is the 45th president of USA.
Alikuwa rais wa 45 wa Marekani
And now he's the 47th president of USA.
na sasa ni rais wa 47 pia wa taifa la Marekani.
He broke the limit.
Alivunja hicho kizuizi.
He broke the limitation.
Alivunja hicho kizuizi.
You can break your limitation.
Unaweza kuvunja kizuizi chako.
What is limitation?
Kizuizi ni nini?
Limitation are restriction
Ni vitu ambavyo vinakuzuia, ni mipaka
or boundaries that prevent you
ambayo inakuzuia
from going beyond a certain point.
kuvuka sehemu fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
Limitation. Can I have three people here?
Kizuizi. Ninaweza kuwa na watu watatu hapa sasa hivi.
Quickly, quickly. This is a church for young people.
Chap chap. Hii ni kanisa la vijana.
Three people here. Three people here. Please, can you face the congregation?
Tafadhali naomba mgeukie kusanyiko.
And I want one man here.
Na ninaomba kijana mmoja mwingine hapa.
One man, quickly, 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 quickly. Who is coming here? Uh-huh. So, this one, he wants to go.
Kwa hiyo
He wants to go there.
huyu anataka kwenda pale.
These are restrict him, restrict him.
Mzuieni, mzuieni.
You are trying to go that area, you are restricted. You are trying to, yeah, you are restricted every corner.
Anataka kwenda huku, mnamzuia. Kila mahali umezuiwa.
This is a limitation.
Hiki ni kizuizi.
There are people who are restricted and limited like this.
Kuna watu wanazuiwa namna hii.
Spiritually, physically, legally, financially.
Kiroho, kimwili, kisheria, kiuchumi wamezuiwa.
Restricted. You want to go, for those who are working,
Kwa wale ambao wanafanya kazi,
you want to get promoted, try to go for your promotion.
unataka kupandishwa cheo, jaribu kuiendea promotion yako.
You want financial breakthrough,
Unataka kwenda kwenye mpenyo wa kiuchumi, unaanza biashara, unazuiwa.
you are starting your business, you are restricted. You are restricted. You see this? These are restrictions.
Unaona hivi ndio vizuizi.
You are looking for your healing, eh?
Unatafuta uponyaji wako,
You are restricted.
unazuiwa.
You want to get married, you are restricted.
Unataka kuoa, unazuiwa.
These are limitations.
Hivi ni vizuizi.
Thank you very much. Clap for them. Clap for them.
Asanteni sana, tuwapigie makofi.
Some people are limited.
Baadhi ya watu wamezuiwa.
Restricted from going beyond their breakthrough.
Wamezuiwa kutokuvuka mpenyo wao.
For those who are studying, there are people, first year supplementary, second year supplementary, third year supplementary, fourth year supplementary.
Kwa wale ambao wanasoma, kuna watu mwaka wa kwanza amepata supplementary, mwaka wa pili supplementary, mwaka wa tatu supplementary, mwaka wa nne anazuiwa.
Restriction, restriction, limitation.
Vizuizi.
It is time to break that limitation.
Ni wakati wa kuvunja hicho kizuizi katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Break that limitation.
Vunja hicho kizuizi.
Sometimes some people can say,
Watu wengine wanaweza wakasema,
because I'm the first in the family to take degree,
kwa sababu mimi ndio wa kwanza kwenye familia kupata degree,
even with this supplementary, it's okay.
hata kupata hii kata hamna shida, hata hizo.
Let them be there. No, no, no.
Hapana, hapana, hapana.
Break the limitation.
Vunja hicho kizuizi.
This woman, she broke the limitation.
Huyu mwanamke alivunja hicho kizuizi, alivunja kizuizi.
She broke the limitation. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I'm telling you, the devil, like a roaring lion,
Na ninakwambia shetani kama simba ungurumaye yuko wakati wote anazuia
he is busy limiting people.
Ni mwaka wa kupanuka mipaka.
But devil is busy
Shetani yuko wakati wote anafanya kazi akizuia watu
limiting people to go to their enlarged territory.
kwenda kwenye eneo lao la kupanuka.
If you are not careful, you will not experience the manifestation of enlarged territory.
Kama hauko makini, hautapata mdhihirisho wa kupanuka mipaka.
But the word of God says, we are not ignorant of the devil's devices.
Lakini neno la Mungu linasema hatuishi kuzijua hila zake, hatuishi kuzijua hila zake.
We are not ignorant of the devil's devices. In the name of Jesus, the limits are broken.
Katika jina la Yesu, vizuizi vinavunjwa, vinavunjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu vinavunjwa.
The limits are broken. In the name of Jesus. In the name of Jesus, they are broken. We can see many people who have broken the limit in the world.
Tunaweza kuona watu wengi ambao wamevunja vizuizi duniani.
Nelson Mandela was one of them.
Nelson Mandela alikuwa mmojawapo.
He overcame the limitation of apartheid in South Africa.
Aliweza kuvuka kizuizi cha ubaguzi wa rangi kule Afrika Kusini
And he became the first black president there.
na akawa rais wa kwanza mweusi kule.
We have Oprah Winfrey.
Tunayo Oprah Winfrey,
She's a celebrity in USA,
yeye ni mtu maarufu kule Marekani,
media personality, you can say.
mtu ambaye ni mtu mkubwa sana kwenye masuala ya habari.
She overcame the limitation of poverty and abuse
Aliweza kuvuka kizuizi cha umaskini na unyanyasaji
and became the global media mogul.
na akaweza kuwa mtu mkubwa sana katika ulimwengu wa habari dunia nzima.
I read about this lady, young lady.
Nilisoma habari za binti huyu, binti fulani mdogo
Her name is Malala Yousafzai.
anaitwa Malala Yousafzai, anatokea kule Pakistani.
She's from Pakistan. Oh, this lady is dangerous.
Huyu mtoto ni hatari.
When she was 17 years, she broke the limitation.
Akiwa na miaka 17 alivunja kizuizi.
In Pakistan, there is a law, there is a limitation
Kule Pakistani kuna sheria ambayo ni kizuizi
that restricts female and young ladies to go to school.
ambayo inazuia watoto wa kike kwenda shule.
This young lady, when she was 17,
Huyu binti akiwa na miaka 17
she became a young female activist to ensure that the female in her country receive education.
akawa mwanaharakati mdogo ambaye alihakikisha mabinti wanapata elimu kule Pakistani.
And due to that, she received the Nobel Prize laureate.
Na kwa sababu hiyo akapata ile zawadi ya Nobeli.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God is looking for someone who will say enough is enough.
Mungu anatafuta mtu ambaye atasema inatosha, ninavunja hiki, ninatoka hapa.
I am breaking this limitation. I am getting out. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We also have Michael Jordan.
Ambaye pia tunaye mwingine Michael Jordan
He overcame the limitation
aliweza kuvuka kizuizi
of being cut in the high school basketball team.
cha kutolewa kwenye timu ya basketball ya
In her high school, yes.
sekondari,
And he became a legendary NBA player.
na akawa mchezaji mkubwa sana katika ligi ya mpira wa kikapu kule Marekani.
In the Bible, we have many characters who broke the limitations.
Katika Biblia tunao watu wengi ambao walivunja hivi vizuizi.
We have Moses.
Tunaye Musa,
Moses was raised in Pharaoh's house,
yeye alilelewa katika nyumba ya Farao
and he was stammering.
na alikuwa ni mtu ambaye ana kigugumizi,
But he broke the limitation,
lakini alivunja kizuizi
and he gets out of the house of Pharaoh,
akatoka kwenye nyumba ya Farao
and with his stammering,
pamoja na kigugumizi chake,
he allowed God to use him to deliver Israelites from Egypt.
akaruhusu Mungu amtumie kuwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri.
What is your limitation?
Kizuizi chako ni nini?
Solomon,
Sulemani,
though our mother was a stranger in the palace,
japokuwa mama yake alikuwa ni mtu ambaye
a stranger in the palace,
alikuwa ni mtu mgeni katika hekalu la mfalme,
because she went there through adulterers
kwa sababu aliingia mle kupitia zinaa akiwa na bonge la skendo,
with a scandal. Her husband was killed by King David.
na mume wake aliuliwa na mfalme Daudi.
But King Solomon
Lakini mfalme Sulemani
broke the limitation and became the best king in Israel.
akavunja hicho kizuizi, akawa mfalme bora sana Israeli.
Give From the least and poor family.
Alitoka kwenye familia ya chini kabisa na maskini sana.
He allowed God to break his limitation
Akamruhusu Mungu avunje kizuizi chake
and become the mighty warrior who delivered Israel from their enemy.
wana wa Israeli kutoka kwa adui yao.
We have Joseph also,
Tunaye Yusufu pia
who was sold in foreign country
ambaye aliuzwa kuwa mtumwa katika nchi ya kigeni na ndugu zake wa damu, lakini
by his blood brothers. But then he became servant in Potiphar's house.
akawa mtumwa katika nyumba ya Potifa, alipelekwa gerezani, lakini baadaye aliweza kuvunja kizuizi.
He was jailed. But later, he broke the limitation. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He broke the limitation and he became the prime minister in a foreign country in Egypt.
Alivunja kizuizi na akawa waziri mkuu katika nchi ya kigeni ya Misri.
Is there a limitation in your life?
Kuna kizuizi chochote kwenye maisha yako?
Name it.
Kitaje.
Name it.
Kitaje hicho kizuizi.
Sarah Kay says
Sarah Kay anasema katika wimbo wake, liseme, name alitaje.
in her song, Litaje. Name it. What is that limitation in your life?
Ni kizuizi gani hicho?
What is that limitation?
Ni kizuizi gani hicho?
Is it financial limitation?
Je, ni kizuizi cha kiuchumi?
What is it?
Ni nini?
Hallelujah.
Haleluya!
God is able to break that limitation.
Mungu anaweza kuvunja.
God is able to break that limitation.
Mungu anaweza kuzuia hicho, kuvunja hicho.
He broke the limitation of this woman with the issue of blood.
Aliweza kuvunja kizuizi cha mwanamke huyu aliyetokwa na damu.
She was labeled
Alikuwa amepewa jina
the woman with the issue of blood.
mwanamke aliyetokwa na damu.
But this woman has a name.
Lakini mwanamke analo jina.
Why didn't they say it is Joyce or Jackie?
Kwa nini hawakusema kama ni Jackie au ni Joyce?
She was labeled with her limitation.
Alipewa jina na alipewa jina linalotokana na kizuizi chake.
Sometimes we may find ourselves we are labeled
Wakati mwingine tunajikuta tumepewa majina kwa sababu ya vizuizi vyetu.
because of our limitations. The data.
Ha? Mwenye madeni.
Hallelujah. Eh? The data. Si ndio?
Mtu mwenye madeni.
Hallelujah.
Haleluya.
Poor.
Maskini.
Poor family.
Familia ya kimaskini.
Poor background.
Familia ambayo inatokana na umaskini.
Unmarried family.
Familia ambayo hawajaoa au kuolewa.
The people who came from outside, they are born outside of wedlock.
Watu waliozaliwa nje ya ndoa.
Many, many labels around that are limiting our breakthrough.
Kuna majina mengi sana ambayo yanatuzuia upenyo wetu.
But God is able,
Lakini Mungu anaweza kuvunja hicho kizuizi.
is able to break the limitation. Let us see what helped this
Tuangalie nini kilimsaidia huyu mwanamke kuweza kuvunja vizuizi vyake.
woman to break the limitations. And you can use this
Na wewe unaweza ukatumia hii pia kuvunja vizuizi vyako.
to break your limitation. The first thing
Kitu cha kwanza
that helped this woman
ambacho kilimsaidia mwanamke huyu
to break the limitation,
kuweza kuvunja vizuizi,
she was sick and tired of her situation.
alikuwa ameichoka hali yake.
She was sick and tired of her loneliness,
Alikuwa amechoka kweli kweli, hali ya upweke, hali ya kukataliwa, aibu yake na mateso yake.
her rejections, her shame and suffering. She was tired.
Alikuwa amechoka.
She reached to a point of enough is enough.
Alifikia mahali akasema inatosha sasa.
Say, hey, it is like those four lepers.
Sema hey, ni kama wale wakoma wanne ambao walisema unajua nini?
When they say, you know what? If we stay here, we will die.
Kama tukibaki hapa tutakufa.
If we go, we will die.
Kama tukiondoka tutakufa pia.
Let us then go.
Basi sisi twende tu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. This woman was tired.
Huyu mwanamke alikuwa amechoka.
It was like Esther.
Ni kama Esther katika Esther sura ya 4 mstari wa 16.
In Esther 4:16, she said, you know what, my uncle Mordecai, She went in the crowd
Akaenda katikati ya mkutano
and her limit was broken.
na kizuizi chake kikaharibiwa.
Are you tired?
Je, umechoka?
Are you sick and tired of life?
Nikasema mbingu na nchi,
I will not live this kind of life.
sitaishi haya maisha, mbingu na dunia, kama Bwana aishivyo,
Heaven and earth. As Lord lives, I am breaking the limit.
mimi nakwenda kuvunja hichi kizuizi.
You have to be sick and tired.
Lazima uwe umechoshwa kweli kweli.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
This thing must go.
Hiki kitu lazima kiende.
You are raised in poor family.
Umelelewa katika familia ya kimaskini,
You have to break that limit.
lazima uvunje hicho kizuizi.
You say, hey, my grandfather was poor.
Useme hapana, babu yangu alikuwa maskini, baba yangu alikuwa maskini, kama mbingu na kama Bwana aishivyo, sitakuwa maskini katika jina la Yesu.
My father was poor. As heaven and as Lord lives, I will not be poor. In the name of Jesus. As Lord lives, my family, no one has gone to school.
Kama Bwana aishivyo, familia yangu hakuna aliyekwenda shule, lakini kama Bwana aishivyo,
But as Lord lives, I am having a PhD.
mimi nina PhD.
You have to break the limit.
Lazima uvunje hicho kizuizi.
No business partner, no business mogul in our family.
Hakuna mtu ambaye ni mashuhuri wa biashara kwenye familia yetu.
You know what?
Unajua nini?
I am becoming a business mogul.
Mimi ndio nitakuwa mfanya biashara mkubwa.
You have to break the limit.
Lazima uvunje kizuizi.
The Bible is proof
Biblia inathibitisha
that the limitation can be broken.
ya kwamba vizuizi vinaweza kuvunjwa.
This woman broke the limitation.
Huyu mwanamke alivunja vizuizi.
This is the year of enlarged territory.
Huu ndio mwaka wa kupanuka mipaka.
You cannot enlarge your territory if you are limited.
Huwezi kupanua mpaka wako kama umezuiwa.
You cannot.
Huwezi.
You need to break that limitation.
Lazima uvunje hicho kinachokuzuia.
This woman, she made a dangerous decision
Huyu mwanamke alifanya uamuzi wa hatari
which should have cost her life
ambao ungegharimu maisha yake
to follow Jesus in the crowd.
kumfuata Yesu katikati ya mkutano.
This crowd, many people following Jesus.
Watu wengi wanamfuata Yesu, akamfuata Yesu.
She followed Jesus. She anambana hapa sijui ni dynasty, eh? Eh? Hallelujah.
Haleluya!
And you find some people like Onesmo.
Na unakutana na watu kama Onesimo wakifanya hivi hutapita.
When they do like this, you will not pass. Hallelujah.
Haleluya!
But she tried.
Lakini akajitahidi.
And they can see her. Ah, is this unclean woman? Where is she going?
Huyu anaenda wapi? Unajisi huyu.
Eh? Huyu. Hallelujah.
Haleluya!
But this woman,
Lakini huyu mwanamke
she made a dangerous decision.
alifanya maamuzi ya hatari.
You should make a dangerous decision.
Lazima ufanye maamuzi ya hatari.
Make a dangerous decision.
Fanya maamuzi ya hatari.
When people look at you, let them tremble.
Watu wakikuangalia, yani wao watetemeke.
You are dangerous.
Wewe ni hatari, wewe ni hatari.
You are dangerous. I remember when I resigned from the bank,
Nakumbuka nilipoacha kazi kule benki,
I had a very good opportunity there, doing a very unique job.
nilikuwa nina fursa nzuri sana kule, nikifanya kazi ya kipekee.
I was headhunted. There are not many of us in Tanzania.
Hakukuwa na watu wengi wa taaluma yangu, kwa hiyo nilifuatwa watu ambao wamesomea IT na mambo ya rasilimali watu.
People who have studied IT and HR. So the analysts,
Kwa hiyo wachambuzi, lakini mimi niliacha kwa sababu ya biashara.
But I resigned because of business. When people heard about it, they are trembling.
Watu waliposikia habari walikuwa wanatetemeka.
The security. You left the security.
Mlinzi, umeacha ulinzi uhakika.
I said, what is security?
Nikasema ulinzi ni nini?
Hallelujah.
Haleluya.
God is my security.
Mungu ndiye ulinzi wangu.
If you put your hope in your job,
Ukiweka tumaini lako kwenye kazi yako umepotea.
you are lost. Hallelujah.
Haleluya.
Make a dangerous decision.
Fanya uamuzi wa kutisha, uamuzi wa hatari.
A dangerous decision. They say in your life, they say in your family, nobody will get married.
Wanasema kwenye familia yenu hakuna ambaye ataoa kuolewa.
You say, you know what?
Unasema unajua nini?
I'll get married.
Mimi nitaolewa na ndoa yangu itakuwa ya mfano.
And my marriage will be a role model. People will come to seek advice.
Watu watakuja kupata ushauri,
And that will be a local international news.
na hiyo itakuwa habari ya kitaifa na kimataifa.
That I want to give you my inheritance.
Fare.
Kwa sababu hawana nauli, kwa sababu ya umaskini.
Because of poverty. We should reach a point like this woman and say, enough is enough.
Lazima tufikie mahali kama huyu mwanamke unasema imetosha, nitakuwa tajiri,
I'll be rich. And not rich, you know, rich is low standard. I'll be well.
mimi nitakuwa na ukwasi, nitakuwa na ukwasi,
I'll be well. Because it is God who may give us power to become well.
kwa sababu ni Mungu ndio anatupa nguvu ya kupata ukwasi.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The second thing that this woman made,
Kitu cha pili ambacho huyu mwanamke alifanya,
she knew Jesus is above her limitation.
alijua Yesu yuko juu ya kizuizi chake.
This woman knew that Jesus is above her limitation.
Alijua Yesu yuko juu ya kizuizi chake.
The word of God in Philippians 2:9,
Neno la Mungu katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9.
it says, therefore God also has highly exalted him and given him the name which is above every name.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
She knew that Jesus is above the Jewish law.
Alijua Yesu yuko juu ya sheria ya Kiyahudi.
Hallelujah. He's above Pharisees and Sadducees.
Haleluya. Ambaye ni juu ya Mafarisayo na Masadukayo.
She knew Jesus is above her predicament.
Alijua Yesu yuko juu ya tatizo lake.
Hallelujah. Do you know that Jesus is above that situation?
Haleluya. Unajua kwamba Yesu yuko juu ya hiyo changamoto yako?
He is above that limitation.
Yeye yuko juu ya hicho kizuizi chako na anaweza kuvunja hicho kizuizi.
And he can break that limitation. Third,
Kitu cha tatu alichofanya,
she decided to follow Jesus.
aliamua kumfuata Yesu.
She decided to follow Jesus.
Aliamua kumfuata Yesu.
In verse 27, we are told,
Katika ule mstari wa 27 tunaambiwa,
when she heard about Jesus, she came up behind him in the crowd and touched his cloak. Mark 5:27.
Marko sura ya 5 mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma akaligusa vazi lake.
She followed Jesus.
Alimfuata Yesu.
She followed Jesus.
Alimfuata Yesu.
When she heard about Jesus,
Aliposikia kuhusu Yesu,
how Jesus has healed multitude,
jinsi ambavyo Yesu ameponya makundi makubwa ya watu,
how Jesus has set the captive free,
jinsi ambavyo Yesu amewaweka watu waliofungwa kuwa huru,
she saw crowd following Jesus.
akaona kusanyiko linamfuata Yesu,
She said, where will I left? Where will be left behind?
akasema, hivi kwa nini mimi niachwe nyuma na mimi naenda?
I am going. She followed Jesus.
Akamfuata Yesu.
Who do you follow when you are in crisis?
Ukiwa na changamoto unamfuata nani?
Who do you follow when you are going through suffering?
Unapopitia mateso huo unamfuata nani?
When you are going through tormenting, who do you follow?
Unapoteswa unamfuata nani?
Who do you follow?
Unamfuata nani?
You follow your husband?
Unamfuata mumeo?
Eh? Others, they follow. Mama! Eh? Who follow mama here?
Nani anamfuata mama akiwa na matatizo?
Eh? You are afraid to say.
Anaogopa kusema.
Eh? Before you pray, you call, Mama! Woo! Mama, mama, I'm finished.
Nimekwisha mama.
Huh? Who do you follow when you're in crisis?
Unamfuata nani?
Follow Jesus.
Mfuate Yesu.
Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako.
Tell him or her, follow Jesus.
Mwambie mfuate Yesu.
Do like this. Very serious. Follow Jesus.
Muonyeshe kidole kabisa. Mfuate Yesu.
Follow Jesus.
Mfuate Yesu.
Follow Jesus.
Mfuate Yesu.
He is able to break your limitation.
Anaweza kuvunja kizuizi chako.
Don't follow people.
Usifuate watu.
Many they follow their rich uncles and aunties.
Wengine wanafuata wajomba na mashangazi matajiri.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Uncle.
Bwana asifiwe. Yaani ile ndio. Follow Jesus. Follow
Walimfuata Mungu
and shouted and cried and prayed before the Lord.
na kupiga kelele na kulia na kuomba mbele za Mungu,
And God intervened.
na Mungu akaingilia kati.
They did not fight.
Hawakupigana,
God fought for them.
Mungu akawapigania.
It is God who will break your limitation.
Ni Mungu ndo atakayevunja hicho kizuizi chako.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Follow Jesus.
Mfuate Yesu.
Others are following witch doctors.
Wengine wanafuata waganga.
There are people who are in church, but they are like this.
Kuna watu wako makanisani lakini wako nje ndani kwa waganga na kanisani.
To witch doctors and in church. They are requesting pastors to pray for them,
Huku anaomba mchungaji niombee,
and they have the mantles from the witch doctors.
na huku wana vitu vya waganga.
Some, they are asking pastor and the church, please pray for me.
Wengine naomba mniombee wachungaji kanisa, lakini nyumbani kwao vitu kutoka kwa manabii wa uongo.
But in their house, they have the mantles. They have the anointed vitumbua.
Wana vitumbua vya upako, wana mtoni wa upako
They have anointed mtori under their bed.
chini ya vitanda vyao.
Follow Jesus.
Fuate Yesu.
Hallelujah.
Amina.
Follow Jesus.
Fuate Yesu.
Touch your neighbor like this.
Mshike jirani yako namna hii.
Follow Jesus.
Mfuate Yesu.
Hey, mwambie follow Jesus.
Tell him to follow Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Fourth,
Kitu cha nne alichofanya,
this woman has a strong faith in Jesus.
huyu mwanamke alikuwa na imani imara thabiti kwa Yesu.
She has a strong.
Alikuwa na imani thabiti.
You know, there's a little faith
Unajua kuna imani ndogo na imani thabiti.
and strong faith. This woman has a strong faith.
Huyu mwanamke alikuwa na imani thabiti.
In verse 28,
Katika ule mstari wa 28, mstari wa 28, Marko sura ya 5 mstari wa 28,
verse 28 in Mark 5, she says, because she thought, if I just could touch his clothes, I'll be healed.
maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
That is faith.
Hiyo ni imani.
That is faith.
Hiyo ni imani.
That is faith.
Hiyo ni imani.
Hallelujah.
Haleluya.
That is faith.
Hiyo ni imani.
She strongly believed that
Aliamini kabisa kwa uthabiti
if she could just touch the clothes of Jesus,
kwamba kama angeweza tu kushika nguo za Yesu
her limitation will be broken.
na kizuizi chake kingevunjwa.
And due to her strong faith,
Na kwa sababu ya imani yake thabiti,
her limitation was broken.
kizuizi chake kikavunjwa.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Her limitation was broken.
Kizuizi chake kikavunjwa.
These days, it is very difficult to differentiate between believers and unbelievers.
Siku hizi ni ngumu sana kutofautisha watu waamini na wasioamini, kwa sababu wakati mwingine waamini
Because sometimes the believers, they are crying like unbelievers.
wanalia kama watu ambao sio waamini,
They are discouraged like unbelievers.
nao wanavunjwa moyo kama watu ambao sio waamini.
You hear about the mental health challenge, yeah?
Unasikia kuhusu changamoto za afya ya akili,
The unbelievers and the unbelievers,
waamini, wasioamini, waamini na wasioamini
both of them, they have mental health.
wote wana changamoto za afya ya akili.
What is the problem?
Changamoto ni nini?
Missing the having strong faith.
Kukosa imani thabiti.
They don't have a strong faith in the promises of God.
Hawana imani thabiti kwa habari ya ahadi za Mungu.
Because if you don't believe that God will heal you or God will intervene in your situation,
Kwa sababu kama hautaamini kwamba Mungu atakuponya au ataingilia kati hali yako, utapata sonona
you'll be depressed. And then you move into mental health.
na utaingia kwenye changamoto ya afya ya akili.
But even if, remember this woman, 12 years bleeding continuously.
Muangalie huyu mwanamke miaka 12 anapata hii changamoto.
But she decided that, you know what, I don't know this man, but I see people following him, and I heard he has healed many.
Lakini anasema, lakini simjui na naona watu wanamfuata na nasikia ameponya watu wengi, mimi naenda, ninamfuata.
I am going. I am following him. And you know what? I don't want him to lay hands on me.
Na sihitaji aniwekee mikono,
I don't want him to know my name.
na sihitaji ajue jina langu.
Me, I'm just going there and touch his cloak.
Mimi nataka kwenda kushika tu vazi lake, ninajua nitapona.
I know I will be healed. It takes a strong faith.
Inakuchukua kuwa na imani thabiti kuweza kufanya hivyo.
For your limits to be broken.
kwa vizuizi vyako kuvunjwa.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
It is only Jesus who is able to take away your limitation.
Ni Yesu pekee ndo anaweza kutoa hivyo vizuizi vyako.
Fix your eyes to Jesus.
Weka macho yako kwa Yesu.
Fix your eyes to Jesus.
Wewe mtazame Yesu tu.
Maybe you have waited for so long.
Pengine umesubiri kwa muda mrefu.
Fix your eyes to Jesus.
Weka macho yako kwa Bwana Yesu.
We are told in Luke 4:18,
Tunaambiwa katika Luka sura ya 4 mstari wa 18, Yesu anasema,
Jesus said, "The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom to the prisoners and recovery of the sight to the blind, to set the oppressed free."
Luka sura ya 4 mstari wa 18 inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
He came to break the limitation.
Alikuja kuvunja vizuizi.
Just hold your faith.
Shikilia tu imani yako.
He came to break that limitation.
Alikuja kuvunja hicho kizuizi.
Doesn't matter how big it is.
Haijalishi ni kizuizi kikubwa namna gani,
Jesus is there to break it.
Yesu yuko hapo kwa ajili ya kukivunja.
And the last thing, this woman, she knew Jesus has power to break her limitation.
Na kitu cha mwisho, huyu mwanamke alijua kwamba Yesu anayo nguvu ya kuvunja kizuizi chake.
She knew that nothing is too big for Jesus.
Alijua kwamba hakuna jambo kubwa la kumshinda Yesu.
She knew her 12 years predicament is nothing before Jesus.
Alijua changamoto yake ya miaka 12 si kitu kwa Bwana Yesu.
And because of her faith, in verse 29 we are told,
Na kwa sababu ya imani yake, katika mstari wa 29 tunaambiwa,
immediately her bleeding stopped and she felt in her body that she was freed from her suffering.
Amen.
Hallelujah.
haleluya,
Praise the Lord.
anasema mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
At once Jesus realized that the power is gone out from him. He turned around in the crowd and asked, "Who touched my clothes?"
Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Though this woman has suffered in great deal in 12 years,
Japokuwa huyu mwanamke ameteseka kwa miaka 12
under the care of many doctors,
chini ya uangalizi wa madaktari wengi,
and spent all she had,
na akatumia pesa yake yote,
and yet her situation was getting worse,
na bado hali yake ilikuwa inaendelea kuwa mbaya, alijua Yesu, Yesu pekee anayo nguvu ya kumponya.
she knew Jesus, only Jesus, has power to heal her. And when she touched her, him,
Na alipomgusa
Jesus, she was healed.
akawa ameponywa.
Jesus broke her limitation.
Yesu akavunja kizuizi chake.
And Jesus realized that
Na Yesu aligundua kwamba
there is somebody who has touched him.
kuna mtu amenigusa.
You have to reach to a point
Inabidi ufike mahali
that your prayers, your worship, your fasting will touch Jesus, and he will realize there is somebody today in Lampshine.
kwamba maombi yako, ibada yako, kufunga kwako kutamgusa Yesu, na atagundua kuna mtu leo pale Lampshine,
Today on 2nd February
leo tarehe 2 Februari mwaka 2025, kuna mtu amenigusa
2025, there is somebody has touched me because the power has gone out of me.
kwa sababu nguvu imenitoka.
Hello.
Halo, halo,
Hello. We need to touch Jesus
tunahitaji kumgusa Yesu
because he has power
kwa sababu anayo nguvu
to break our limitation.
kuvunja vizuizi vyetu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
How many years have we waited?
Umesubiri kwa miaka mingapi?
Hallelujah.
Haleluya.
Turn to Jesus.
Mgeukie Bwana Yesu.
He has power to deliver you.
Anayo nguvu ya kukuponya, ya kukukomboa.
Touch him, as I say,
Mguse kama nilivyosema, na maombi yako, na kufunga kwako, na ibada yako, na kutoa kwako.
with your prayers, with your fasting, with your worship, with your giving. Touch him.
Mguse.
Hallelujah.
Haleluya.
Touch him.
Mguse.
He will break that limitation.
Atavunja hicho kizuizi.
We are told in Acts 10 38,
Tunaambiwa katika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38.
Acts 10:38,
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38.
how God anointed Jesus of Nazareth with Holy Spirit and with power, and how he went around doing good and healing all who were under the power of the devil, because God was with him.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Jesus has power to heal and set you free
Yesu anayo nguvu ya kukuponya na kukuweka huru,
because he's anointed by the Holy Spirit.
kwa sababu amepakwa mafuta na Roho Mtakatifu.
God has set him apart for that job.
Mungu amemtenga kwa ajili ya kazi hiyo.
He has power.
Anayo nguvu.
Hallelujah. And God is with him.
Haleluya. Na Mungu yuko pamoja naye.
So fix your eyes to Jesus.
Kwa hiyo weka macho yako kwa Bwana Yesu.
Fix your eyes to Jesus.
Weka macho yako kwa Bwana Yesu.
Follow him.
Mfuate.
If you follow Jesus, you will be safe and you will receive your miracle.
Ukimfuata Yesu utakuwa salama na utapokea muujiza wako.
Bring that limitation to Jesus.
Ilete hicho kizuizi kwa Yesu.
He is waiting for you.
Anakusubiri.
Your limitation may be
Kizuizi chako kinaweza kuwa
long waited marriage,
kusubiri ndoa kwa muda mrefu, magonjwa,
sickness, family challenges,
changamoto za kifamilia, changamoto za kiuchumi, madeni,
financial challenges, debts, secret sins,
dhambi za sirini, kukosa ajira, changamoto za biashara, vitu vingi.
lack of employment, business challenges, many, many. Bring that limitation to Jesus.
Leta hivyo vizuizi kwa Yesu.
He has power to break them all.
Anayo nguvu ya kuvivunja vyote.
He will break it in the mighty name of Jesus.
Atavivunja katika jina kuu la Yesu.
But Jesus cannot break your limitations
Lakini Yesu hawezi kuvunja kizuizi chako
if you have not given your life to Jesus.
kama haujampa Yesu maisha yako.
Now, if there is anyone who is here
Na kama kuna yeyote ambaye yuko hapa
and you have not given your life to Jesus,
na haujampa Yesu maisha yako,
you have not received Jesus as your personal Savior and Lord,
au hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
or you have received Jesus but you have backslidden,
au umeshampokea Yesu lakini umerudi nyuma,
you want to make it with your Lord,
unataka kutengeneza na Mungu wako, huu ndio wakati wako.
this is your time. Before he breaks your limitation,
Kabla hajavunja kizuizi chako,
you have to follow her, to follow him as that woman.
unapaswa kumfuata yeye kama yule mwanamke.
So if you are here,
Kama uko hapa, nakukaribisha sasa,
come and give your life to Christ.
njoo umpe Yesu maisha yako.
We will pray for you, and after that, we will pray that God will break that limitation.
Tutakuombea na baada ya hapo tutaomba kwamba Mungu avunje hicho kizuizi.
Take a bold step.
Chukua hatua ya ujasiri.
Take a dangerous step.
Chukua hatua ya hatari.
Like that woman.
Kama yule mwanamke,
Bring that thing here.
leta hicho kitu hapa.
It may be a shame in your life.
Inawezekana ni aibu kwenye maisha yako.
That woman was going through a shame.
Yule mwanamke alikuwa anapitia aibu.
She reached the point of taking a dangerous decision.
Ilifika mahali akaamua kuchukua uamuzi wa hatari.
She was limited inside,
Alikuwa amefungiwa huko ndani,
not contacting anyone.
akikosa mawasiliano na mtu yoyote,
But she decided to go out.
lakini aliamua kutoka.
Go out of this crowd.
Ondoka, kwenda nje kwenye hilo kutano.
Come out of this crowd.
Njoo nje kwenye mkutano.
Bring this thing here.
Leta hicho kitu hapa.
We are going to pray for you.
Tunakwenda kukuombea
And God will help you.
na Mungu atakusaidia.
Jesus will save you.
Yesu atakuokoa.
Is there anyone who wants to give his life to Jesus?
Je, kuna mtu yote anayetaka kumpa Yesu maisha yake?
Who want to make it with Jesus?
Au ambaye anataka kutengeneza na Bwana Yesu?
Just raise your hands.
Nyoosha tu mkono wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't look at the left or to the right.
Usiangalie kulia wala kushoto.
Is there anyone?
Je, kuna mtu yoyote?
We are all born again here.
Sote tumeokoka hapa.
Everything is okay with the Lord.
Kila kitu kiko vizuri na Bwana wako.
You are in good relationship with your Lord.
Una mahusiano mazuri na Bwana wako.
Hallelujah.
Haleluya.
If that is the case,
Kama hiyo ndio Ndio hali halisi.
Now we are going to pray.
Sasa tunakwenda kuomba.
We are going to pray
Tunakwenda kuomba
for any limitation in your life
kitu chochote ambacho ni kizuizi kwenye maisha yako
that you want Jesus to break.
Ambacho unataka Yesu akivunje.
Just bring it to the altar.
Kilete tu hapa madhabahuni, tutakuombea.
We will pray for you. Just come forward.
Njoo tu mbele,
Bring that limitation.
leta hiyo changamoto.
It can be a family limitation, your personal limitation.
Inaweza kuwa kizuizi cha familia, kizuizi binafsi, kilete hapa.
Bring it here. God will deliver you.
Mungu.